Fedha ujao. Hivyo nitakaa na Mheshimiwa mbunge kuangalia katika mwaka huu kama haijawekwa kwenye bajeti hii, basi tuitengee bajeti inayokuja ili mradi tu wakulima waweze kupata fursa ya kufanya kilimo cha umwagiliaji.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Ndulane.
Mheshimiwa Francis Ndulane anauliza, je, lini serikali itafufua kilimo cha pamba katika wilaya ya Kilwa?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 32.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Kilwa ni miongoni mwa maeneo yaliyo chini ya karantini ya pamba katika eneo la kusini mwa Tanzania kutokana na uwepo au kupakana na nchi zilizoathiriwa na funza mwekundu ambaye ni mdudu hatari wa zao la pamba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2020-2021 serikali ilifanya tathmini ya hali ya funza mwekundu na kubaini kuwa mdudu huyo bado yupo katika maeneo ya karantini. Aidha, wizara itaendelea kufanya utafiti kushirikiana na taasisi za kimataifa kuhusu namna bora ya kumdhibiti mdudu huyo.
Mheshimiwa Ndulane.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naona majibu ya Mheshimiwa Waziri yamekuwa mepesi sana. Hii changamoto ya funza mwekundu iligundulika kwenye miaka ya 1940. Sasa ni miaka zaidi ya 80 imepita, bado hatujapata solution kuhusiana na changamoto hii. Je, serikali ina mikakati gani madhubuti? Ningeomba tuelezwe kwa kutumia teknolojia ya kisasa kuweza kutatua changamoto hii. Lakini swali la pili, ningependa kujua kuna mazao mengine ya michungwa, ufuta na minazi ambayo yanalimwa sana katika wilaya ya Kilwa. Ningependa kutaka kujua, je, serikali imeishirikisha vipi taasisi ya TARI katika kutatua matatizo ya magonjwa ya mazao haya?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza, ni kweli mdudu huyu alitambulika muda mrefu na kama serikali tumeendelea kuwekeza katika kufanya utafiti kushirikiana na wadau wengi wa kimataifa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamtokomeza mdudu huyu ambaye kila muda anaendelea kujipa maumbo tofauti tofauti, lakini wataalamu wetu wa TARI pamoja na wataalamu wengine tunaendelea kufanya kazi hii. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamtokomeza mdudu huyu ambaye ana athari kubwa katika uzalishaji wa zao la pamba. Hivyo nimuombe Mheshimiwa mbunge, kwa sababu hivi sasa Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kwenye utafiti, tunaamini kabisa kupitia fedha hizi wenzetu wa TARI pamoja na mashirika mengine tutafanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa kabisa, ili mwisho wa siku tupate suluhisho la mdudu huyu na wakulima hao kama ambavyo ilivyo dhamira yao ya kulima, basi tuwe tumemtokomeza mdudu huyu. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti yetu ya eneo la utafiti miaka miwili iliyopita ilikuwa ni shilingi bilioni 11.6. Hivi sasa bajeti yetu ni shilingi bilioni 43 kwenye utafiti. Moja ya maeneo makubwa ambayo tumewapa kipaumbele ni kuhakikisha pia tunakuja na namna bora ya udhibiti wa magonjwa na wadudu wasumbufu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie mbunge kwamba TARI imewezeshwa na hivi sasa inaendelea kufanya tafiti ili kuja na suluhisho la kudumu ya magonjwa ambayo yamekuwa yakitatiza sana michungwa na minazi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.